Na kuingia barani Afrika, tunakwenda nchini Kenya ambako Jumuiya ya Afrika Mashariki imepata mwanachama mpya wa saba baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiunga rasmi. Kenya ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi aliyoko ziarani huko Kenya kwa siku mbili alitia rasmi saini mkataba wa wanachama. Thelma Mwadzaya alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo kutoka Nairobi.
Hafla hiyo ilifanyika kwenye hema kubwa jeupe lilokuwa na nakshi za bendera za nchi wanachama na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bendi ya Ikulu ya Nairobi iliwatumbuiza wajumbe kwa miziki ya Lingala na kuwaenzi wasanii mashuhuri wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi hiyo sasa imejiunga rasmi na Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuwa mwanachama wa saba. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa jumuiya hiyo, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, Jamhuri ya Kidemokrasia imetimiza vigezo vyote kuwa mwanachama wa EAC. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alisisitiza kuwa wakazi wa jumuiya wana mengi yanayowaunganisha ikiwemo lugha ya Kiswahili.
We have more in common than the European.
Tuna mengi yanayotuunganisha ikilinganishwa na wengine wa Ulaya.
The only thing that divides us is the colonial boundary.
Hilo halina pingamizi.
Here we are in agreement. Our language is Swahili.
Tunaafikiana kuwa lugha yetu ni Kiswahili.
Long live the East African Community, one people, one destiny.
Jumuiya idumu. Tuwa moja, hatima ni moja.
Asanteni sana.
Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amepokea vizuri tukio la leo ambalo amelitaja kuwa la kihistoria. Kwenye hotuba yake alisisitiza kuwa upo umuhimu wa ushirikiano hasa katika masuala ya biashara, kuhimili mabadiliko ya tabia nchi na kudumisha amani.
Monsieur Kenyatta, Excellence Monsieur Yoweri Museveni, de la République d'Ouganda,
Kwa kujiunga na jumuiya, Wakongo wanataka si tu kufurahia matunda ya ushirikiano wa biashara bali kudumisha kwanza uhusiano uliojikita kwenye amani na usalama wa wote.
Mungu ibariki jumuiya yetu.
Kauli hizo zinaungwa mkono na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Peter Mathuki.
Jumuiya ya Afrika Mashariki sasa ukiangalia upana wake limetoka Indian Ocean mpaka Atlantic Ocean. Soko ni takriban watu milioni 300. Jumuiya ya Afrika Mashariki inaendelea kuwa pana kulingana na vile waanzilishi wa jumuiya walikuwa wanataka iwe.
Hii ni ziara rasmi ya tatu ya Rais Tshisekedi nchini Kenya. Rais Tshisekedi anatazamiwa kuhudhuria kikao cha viongozi hapo kesho tarehe 9 kitakachowaleta pamoja wawakilishi wa Kenya, Rwanda na Uganda. Kongo inajiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki wakati ambapo kitisho cha uasi bado kinashuhudiwa kwenye eneo la Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki iliasisiwa mwaka 1967, ikasambaratika baada ya miaka 10 na kufufuliwa upya mwaka 2000. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Nam, kama ulivyosikia kwenye taarifa hiyo yake Thelma Mwadzaya, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi amesaini rasmi mkataba wa wanachama katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Suala la usalama ndani ya DRC ni miongoni mwa masuala makubwa makubwa yanayotazamwa na wanajumuiya hiyo. Je, jumuiya hiyo itafanikiwa kuisaidia Kongo kuidhibiti hali ya usalama? Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Kampala, Uganda, Ali Mutasa, na kwanza anatoa tathmini yake hii.
Nafikiri kitu kikubwa kabisa cha kuanzia ni kuangalia kuna miungano ya aina mbili. Kuna muungano upande wa jamii, ni muungano ambao umeendelea miaka yote, umekuwepo tangu zamani, miaka yote nyuma, watu wamekuwa wakishirikiana, wakisikilizana, na huku tunapenda sana muziki wa Kongo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kifikra ni muungano ambao tayari ulikuwepo. Halafu kuna huu muungano wa kibiashara ambao ndio wakubwa zetu, viongozi wetu, nchi zetu zinaupigania zaidi. Huu ndio muungano ambao una utata ndani yake, kwa sababu utata huu unategemea sasa maslahi ya vitu ambavyo havihusiani na watu wa kawaida moja kwa moja, na haya ndio mambo ambayo kwa muda mrefu viongozi wetu wanatilia shime kuliko muungano wa kijamii.
Swala la usalama ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa miaka kumekuwa na matatizo ya kiusalama. Wanachama wa jumuiya hii wana uwezo wa kuisaidia Kongo katika kuleta usalama wa kudumu ndani ya nchi yao?
Uwezo upo, lakini lazima tujue kitu kimoja kikubwa, kwamba tatizo kubwa zaidi liko ndani ya Kongo yenyewe. Ninavyosema hivyo ni kama unavyosema Kiswahili, kikulacho kinguoni mwako. Kwa sababu ya matatizo ya historia ya Kongo, Mobutu aliposhika madaraka katika Kongo alichafua njia ya mawasiliano, alichafua utengamano katika Kongo kwenyewe ili apate kudhibiti na kutawala kwa muda aliotawala.
Kwa sababu hiyo kumekuwa mchafukoge kabisa, hasa sehemu za mpakani baina ya nchi za Uganda, Rwanda, Burundi na Kongo yenyewe. Kwa hivyo hii imekuwa shida kubwa sana, kwamba imefika hadi watu walikuwa ndani ya Kongo kwenyewe hawasikilizani. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo sasa ndio yanaanza kushughulikiwa. Vipi nchi zetu za kusaidia zinaweza kusaidia?
Lakini Mutasa, tunafahamu pia kwamba yamekuweko mashaka katika uhusiano baina ya Kongo, Rwanda na Uganda pia. Ni kusema kwamba unafikiri mashaka haya hayapo tena?
Hivi juzi tu, wiki moja mbili zilizopita, hivi karibuni tuseme, kuna hili kundi la M23 ambalo chimbuko yake ilikuwa inasemekana kwamba ni Rwanda, na Rwanda imetuhumiwa kwamba imewafanya waanze tena vita siku mbili tatu tu zilizopita. Wakimbizi kutoka Kongo wameingia Uganda kukimbia vita ambavyo vinaanzishwa na au risasi vinaanzishwa na M23. Kwa hivyo haya mambo yapo pale ndani. Hao kwa sababu ni Wakongo, angalau wanasema wenyewe ni Wakongo, kama si Wanyarwanda au si Waganda, lakini ni watu ambao wameanzia kule kule Kongo. Sasa matokeo yake ni kwamba ni rahisi watu kuweza kutumia udhaifu ulio katika Kongo, almuradi Kongo imebaki peke yake. Lakini ikiwa hizi nchi zitasikilizana, zitashirikiana, itakuwa rahisi kudhibiti makundi.
Ni Ali Mutasa, mchambuzi wa kisiasa kutoka huko Kampala, Uganda, kama alivyozungumza nasi hapo. Na tunakwenda moja kwa moja Tanzania kwa mara nyingine. Nchi hiyo inatarajia kuwahesabu watu wake mnamo Agosti 23 mwaka huu wa 2022. Uzinduzi wa tukio hilo la kuwahesabu watu na makazi limefanyika kwa mara ya kwanza visiwani Zanzibar. Mwandishi wetu Salma Said ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hii itakuwa ni mara ya sita kufanyika kwa sensa ya watu na makazi tangu kuanzishwa kwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo katika uzinduzi wa nembo maalumu ya sensa umezinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Katika kufanikisha zoezi hilo, Rais Samia amehimiza suala la kuelimisha watu ili waondokane na dhana potofu juu ya kuhesabu watu.
Nasisitiza suala la mafunzo kwa sababu tuna changamoto za kimila na desturi ndani ya jamii yetu ya Watanzania. Kuna wale wote wanaoamini kuhesabiwa ni balaa, ni nuksi, ni kuonesha una watoto wangapi, ni hasadi itakufika. Kwa viongozi wa dini, mtusaidie kuelimisha watu wetu.
Akizungumzia malengo ya sensa hiyo, mwenyekiti wa Kamati ya Taifa ya Sensa, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema ili kupata takwimu sahihi zinazoiwezesha serikali kupanga mipango yake ya maendeleo na pia inaendana na matakwa ya mipango ya dunia ya maendeleo endelevu SDGs ambayo inataka asiachwe mtu nyuma. Waziri Mkuu Majaliwa amesema serikali imesikia kilio cha viongozi wa dini kwamba sensa isifanyike siku za ibada.
Imesikia kilio cha viongozi wa dini kuhusu kuridhia siku ya sensa kuwa isiwe siku ya ibada kwa madhehebu yote. Hivyo sensa ya mwaka huu itafanyika siku za kikazi.
Kama ilivyo ada, suala la sensa ni la muungano, hivyo linafanyika chini ya ushirikiano kati ya serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanzania, ambapo makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ya sensa Hemed Suleiman Abdullah amesifu maandalizi yanayoendelea hadi sasa kufikia kilele chake, huku akihimiza ushirikiano kuendelea.
Mheshimiwa Rais, wito wangu kwa Watanzania wote kuhakikisha tunaendelea kushirikiana katika kipindi hichi kilichobaki hadi kufikia ile tarehe ya sensa.
Kamisa wa sensa ya watu na makazi ya Tanzania, spika mstaafu Bi Anna Makinda ameelezea utaratibu utakaotumika kuwapata wafanyakazi. Hafla hiyo imehudhuriwa na vyama vya siasa vinavyounda serikali ya umoja wa kitaifa pamoja na washirika wa maendeleo ambao wameshukuriwa kwa kuchangia fedha na kugharamia sensa hiyo. Salma Said, DW, Zanzibar.